Tuombee na kwa mwisho Reverend Superintendent Msungata atakuja kumaliza. Tujiombee msamaha. Karibu kwa maombi ya msamaha.
Farasi wa tena. Na bante tumeke mafarasi.
Uzao wetu, uzao wetu, uzao, uzao, uzao wetu, wetu, wetu. Udongo wetu, udongo wetu, udongo wetu utabarikiwa naye. Udongo, udongo, udongo wetu, wetu, wetu. Mifugo yetu, mifugo yetu, mifugo yetu itabarikiwa. Mifugo, mifugo, mifugo yetu, yetu, yetu. Tusifu Bwana, tusifu Bwana, tusifu Bwana, tubarikiwe wapendwa. Tusifu, tusifu, tusifu Bwana, Bwana, Bwana. Sauti ya Yehova. Sauti ya Yehova wa Kristo. Sauti ya Yehova wapendwa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Mimi ni mchungaji wa UCM CEPAC, niko president wa SSC katika territoire ya Fizi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Revera Hussein Isa, niko mmoja kati ya wachungaji wa jimbo la Uvira Methodist. Asante.
Jambo kanisa la Bwana.
Tuko tunaitika bandugu.
Jambo kanisa la Bwana. Jambo. Asante sana. Mimi ni mchungaji H. Ebuli la François, ni mchungaji wa jimbo wa Sombo. 26e Similisi.
Amen.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati yetu tunaona kwamba tulikuwa tunamsubiri sana Revera Kutoka Tanzania. Hapo naye amekwisha kufika. Mnaweza kumpatia tu mic kusudi asalimie kanisa.
Jamani, nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Nashukuru sana, nimesafiri salama na yote ni kwa maombi yenu. Naitwa Mchungaji Faliala Mufa kutoka Kigoma. Mungu awabariki.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Bisha tupungie tu mkono, tupungie mkono. Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sektere yetu ya Nganja, sektere ya Nganja, kama ni mara ya kwanza, kama ulifika jioni, tupungie mkono. Asante, Bwana asifiwe.
Amen.
Sektere yetu ya Lulenge, sektere ya Lulenge, kama unafika jioni, asante mtumishi, Mungu akubariki.
Amen.
Sektere yetu ya Itombwe, Itombwe. Ah, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kutoka katika provinsi ya Manyema kama wamekwisha kufika wengine, watupungie tu mkono. Kama hakuna, asante. Watu kutoka Goma, kama kuna wale waliongezeka, asante. Mungu akubariki mama.
Amen, amen,
Kuna watu wako wanaongezeka tu. Mungu awabariki. Hey, kweli kabisa.
Amen.
Karibu, karibu tena.
Amen, Amen.
Na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kutoka Bukavu kama wameongezeka tena, karibu, karibu. Watu kutoka Bukavu kama wameongezeka, asante. Mungu awabariki.
Amen.
Tunakwenda kukaribisha watu kutoka Uvira. Watu kutoka Uvira kama wamekwisha kufika wengine, tunawaambia asante. Mungu awabariki sana.
Amen.
Oh, tunawaona. Mungu awabariki wa mama zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kukaribisha watu kutoka kama kuna wengine ambao wamekuja na mchungaji kutoka Tanzania, kama wamekwisha kufika watu wengine, tunakwenda kuwakaribisha. Asante, asante.
Asante sana.
Asante, Mungu awabariki.
Amen.
Watu wengine kutoka sijui upande wa Tanganyika huko ama Kalemi, Shaba kule kote, kama wako karibu, karibu, muko.
Kalemi.
Asante, najua Bwana anawaleta kwa wingi.
Amen, amen, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia kwanza Bwana makofi kwa ajili ya Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakwenda kukaribisha ndugu zetu. Tulisikia kwamba huku Urega hawezi kuja tena, lakini wale ambao wako tunawakaribisha tena katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutakaribisha tu watumishi wote wa Mungu.
Amen.
Watumishi wote wa Mungu tunasema Bwana awabariki.
Amen.
Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu wote. Kwa kweli mtanihurumia kidogo, naona watumishi wetu wamefanya jambo moja ya maana. Mungu, unasikia sauti kwa mzuri eh? Sauti za mic zinakuwa mzuri eh?
Ndio.
Tuwapigie makofi tena. Tuwapigie makofi.
Amen.
Kwa hiyo vijana pia muwe na utiifu kwa wazee wetu. Ni wazee wazuri sana.
Amen.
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 Kulalamika tu na wanafanya vitu tu kwa urahisi.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Muwe karibu katika mkutano huu.
Amen.
Muwe karibu kabisa.
Amen.
Basi tutakwenda kukaribisha kama kuna kuwa walinda usalama kama wako, maaskari, polisi ama watu wa ANR kama wako, tunasema muwe karibu tu katika jina la Yesu.
Amen.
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 Basi Mungu atubariki, tuwe na muda wa neno. Amen.
Amen. Asante. Tunaendelea na kutoa sadaka na tunaendelea na nyimbo zetu. Wapendwa kutoka Mungu, ingia uwanjani.
Jameni, mimi nashangaa na hali tunayokuwa nayo katika siku hizi. Tunamwomba Mungu atusaidie katika majaribu na shida za dunia. Tunapofanikiwa sisi tunasahau Mungu.
Katika siku hizi tunamwomba Mungu atusaidie katika majaribu na shida za dunia. Tunapofanikiwa sisi tunasahau Mungu. Sikiliza yaliyotokea kwa mfalme Uzia.
Uzia akajitia amtafute Bwana, alipo tafuta alifanikisha, akaongezeka nguvu sana. Uzia alitawala akiwa na miaka 16, akajitia amtafute Bwana. Alifanikisha, akaongezeka nguvu sana. Alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata na ukamtokea ukoma katika na ukamtokea katika alipokuwa na nguvu, hata na ukamtokea ukoma katika na ukamtokea ukoma katika.
Leo imekuwa kila aliyekufa amelugwa, kuna wengine wanakufa kwa hasira ya Mungu. Mungu wapendezi na wachafu. Leo imekuwa kila aliyekufa amelugwa, kuna wengine wanakufa kwa hasira ya Mungu. Mungu wapendezi na wachafu.
Toka katika dhambi wewe, ni wakati yeye toka, ni wakati yeye naye
Chuki za kifamilia mnazileta kanisani, mabaya yote ya nyumbani mnayaleta kanisani, kuuana kwa sumu mnavileta kanisani, mtahukumiwa milele na Bwana. Hukumu yatungoja. Tuwe kwa umoja, pamoja, umoja, pamoja, siku zote. Tuwe kwa umoja, tuache chuki, fitina, tujenge
Kwa jina la Yesu.
Katika jina lako takatifu tunakuwa mbele zako mara tena.
Yeah.
Acha tutoe sifa za midomo yetu, maana wapendeza.
Haleluya. Kwa damu ya Yesu.
Basi mikononi waona kikapu cha sadaka, tumekuja kukigusa na kukibariki kama vile ulivyoacha uwezo kwa kuhani ya kuwa abariki.
Bwana Yesu. Yeah. Haleluya.
Ndipo tunahitaji kila mkono ulionyooka Bwana uubariki, na kazi ambayo itakayotendwa na sadaka hii Bwana twahitaji ibarikiwe na wewe.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Zaidi ya yote tungehitaji mioyo yetu tuitoe kuwa dhabihu takatifu mbele zako.
Yeah.
Asante, twashukuru kwa sababu neema yako yatosha.
Haleluya.
Acha amani yako na baraka zako jioni ya leo.
Haleluya.
Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi tunakuja kuomba na kushukuru. Amen.
Yesu atawale.
Atawale, atawale, umwambie
Atawale.
atawale, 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 umwambie
Atawale. Atawale. Atawale, atutawale.
atawale.
Atawale, atawale.
Kokota wimbo, kokota wimbo.
Umwambie Yesu atawale.
Unganisha shinga mbio. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale mkutano. Haleluya. Atawale, atawale.
Kokota wimbo. Unganisha shinga.
Umwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, atawale. Umwambie Yesu wako atawale.
Shuka pole pole, shuka pole pole, shuka pole pole. Viumbe vyote vinakuabudu. Viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia. Viumbe vinakuabudu. Ni wewe Bwana. Viumbe vinakuabudu. Viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia. Kuabudu. Wewe Bwana, viumbe kuabudu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana wa mabwana, Mungu wetu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe yote katika yote, juu ya yote, ni wewe yote Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Beyaitao Chanyanja wetu, ombeya yetu elongo. Ibeni onalingi wanobe kimba abechai. Abecha bonge, ombe yetu ombe, dalongo, chanyanja wetu, chanyanja ombe, ombe, ombe yetu, ombe yetu. Jangine tokanye ubinda minwa wobe. Ibeni onalingi wanobe. Chanyanja wetu, ombe ya yetu elongo. Taole ombe ya itaube kimba abechai. Abecha pungu wetu, taole, taole, chanyanja wetu, chanyanja ombe yetu, ombe yetu, ombe yetu, ombe yetu.
Ni wewe tu Bwana Mungu wetu.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu.
Yote.
Ndivyo alivyo.
Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote.
Anastahili sifa.
Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote.
Vitu vyote chini ya miguu yake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Lazima nikusujudie, lazima nikupe heshima. Nani ninaweza kulinganisha? Wakuu wa dunia wanajigamba kutisha, lakini mbele zako wanasujudia. Siwezi kukulinganisha na chochote. Wewe ni Mungu mkuu ninayestahili kukuabudu. Asante kwa kutuingiza katika uungu wako, kutupulizia pumzi ya uhai wako. Wastahili, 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 wastahili. Ole nchunde mwami, ole nchunde abecha pongo, anyemu ole mwenambe wetu, leato bindamine. Ole nchunde mwami, ole nchunde abecha ombe tu. Wachelela ibinda minwabe, wachelela iye bwanyemo. Olondolo belule nalo ile ado bindamine. Ole nchunde mwami, ole nchunde abechai, mwene ombe wetu, ombe yetu, ombe yetu, ombe yetu.
Ole ombe yabagondo.
Hallelujah.
Ole ombe mchunde. Ishimwe y'abantu yobe. Mosenja milangalo onda misebu. Ole tendo ole ndeito ole pengo ole njelikulu. Wewe bwanye mwe ombe yetu. Ombe yetu alongo. Ombe yetu ese. Ombe yetu ndongolo nanjike. Uwanjibwe ombe y'abashiolocha. Ombe y'abashiolo. Ombe y'abaseto. Ombe yetu betu na betu bana. Ole ombe y'abatolo tutolo. Taongula kombelwa azatu wokole. Alombe ombe yose wabongo. Ombe to azatu wokole ombe yetu. Ole ombe. Ole ombe y'ababone. Ole ombe yetu. Ole ombe y'abilongo. Ole ombe y'abangaboso bwanye mu ombe. Makore tate pembele makore obotore mwisenga bitangaramana. Taona biyo makore Yesu Kristo tu mwami nawe tumolochi. Amen.
Tawanyia Bwana Mungu wako watu wako waliotawanyika wakiwako katika ncha za mbingu za mwisho. Kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa, atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utaimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Mstari wa 6, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai saba na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Mstari wa 8.
Amen. Ishia hapo Baba. Tunakushukuru Mungu wetu, asante tena kwa jioni hii. Acha jioni ya kipekee ya tofauti. Mbingu za mbingu zinene na nafsi na roho zetu na mioyo yetu Bwana. Acha tukuelekewe Mungu wetu, tukinyamazisha kimya kila lo tofauti na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amen. Tunaendelea na somo letu la kumrudilia Bwana.
Mungu anasema nasi, aseme tena na Israeli katika jangwa, ila leo anasema nasi tumurudilie. Utakapokwisha kunirudilia, ndipo laana hizi zote zitakapoondoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka jioni ya leo tuzungumze kidogo kwa ufupi tu, kama ndio tunaenda kwa njia ya laana zinazosababishwa na taifa, sio makuhani, sio viongozi, ila taifa. Asubuhi watu tulikuwa kimya, kwa maana Bwana alisema nasi viongozi, na wamoja walipiga makofi, wengine wakafurahi. Lakini jioni ya leo sio kwetu, ni kwako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sasa utege sikio, usikie kwa ufupi lile lililo lako jioni ya leo. Haleluya. Tutakapo kumrudia Bwana, ndipo laana zinazotuandama, zinazoandama nchi yetu, zinazoandama taifa letu, zinazoandama nchi yetu zitakapotolewa. Na hapo ndipo Bwana atatubariki. Hata wale wote taifa letu waliotawanyika huko na huko, sisi ambao tulio huko tutarudishwa tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo atafanya sisi tumiliki nchi yetu, na maadui zetu wote watakuwa chini yetu. Haleluya. Ikiwa sisi taifa au sisi kanisa tutakapomrudia Bwana Mungu wetu. Tena nakumbuka jioni ya jana tuliweza kuonyeshwa nini zaidi inatufanya tumuasi Mungu. Na mwalimu wetu alionyesha wazi dhambi zinazotufanya au jinsi dhambi inatufanya tuwe mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi yoyote ile ndiyo inalotufanya tumuasi Mungu. Lakini kwa sababu siku ni ndefu, au mkutano wetu bado ungali, mimi nitagusia jambo hili moja tu jioni ya leo. Nitagusia kitu kimoja, na hicho kitu Bwana anataka umrudi kwa hicho, kwa sababu kupitia hicho kitu pia tunalaaniwa, ardhi zetu zinalaaniwa, watoto wetu wanalaaniwa, maisha yetu yanalaaniwa. Lakini Bwana anataka tumrudi. Amen. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 14, na hapo tutapata neno tutazungumzia zaidi.
14 mstari wa 24
22, 23.
22 inaanza. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Niendelee.
Ndio.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, atakapolisha jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maziwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Amen. Haleluya. Rudilie hapo hiyo B ya 23.
25 nasema hivi.
23 B.
23b, ngoja nisome yote. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali Atakapochagua
Apakalishe jina lake.
apakalishe jina lake zaka na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maziwa na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Jina la Bwana ibarikiwe. Ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Ukifanya nini? Utakapojifunza kutoa zaka, ile Biblia inasema utakapojizoeza, yaani ujizoeze kutoa zaka. Utakapojizoeza, kujizoeza si jambo la siku moja, ni jambo la mara kwa mara, siku kwa siku, saa kwa saa, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojizoeza kutoa zaka, liwe la mashamba yako, liwe la mifugo yako, liwe la mshahara wa kazi yako, hapo ndipo unajifunza kumcha Mungu. Hata useme kwa lugha, kama hujajua kutoa zaka, haujamcha Mungu. Ngali tu uko hivyo hivyo. Hata ufanye muujiza hapa, lakini kabla hujajua kujizoeza kutoa zaka kwa Bwana Mungu wako kama ipasavyo, haujamcha Mungu bado. Utajipa tu furaha mwenyewe, lakini mbele za Mungu bado hujawa na furaha, na Mungu bado hajakufurahia. Kwa maana Mungu anafurahia mtu anayemcha. Zaka ni amri toka Mungu kwa yeyote aliyeitwa kwa jina lake, anapaswa kutoa zaka. Wewe umeitwa na nani? Muniitikie. Umeitwa na Mungu. Una uhakika huo? Mnajua watu wa Atene walikuwa na sifa moja. Watu wa Atene walikuwa na sifa ya kuchunguza mambo ya dini. Lakini pia kwa kila madhabahu yao wanaandikiwa kwa Mungu asiyejulikana. Walimjua Mungu yupo na wanasema kwa mtu, lakini hawakumjua huyu Mungu yuko wapi, ni wa aina gani, na tunapaswa kumwabudu namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe unaweza kuwa kama mtu wa Atene, haujui nini unakiabudu. Na ndio maana utakuwa hata zaka haina thamani kwako kama haujajua kile unachokiabudu. Unawezekana unasema naabudu Mungu. Watu wa Atene walikuwa tunajua tunaabudu Mungu aliyeko, lakini hatumjue gisi alivyo. Hatuna uhakika naye kabisa gisi Mungu alivyo. Na kama mtu hajue vizuri Mungu alivyo, yule mtu anafanya mambo ya Mungu kwa kupapasa. Kupapasa, papasa, kwa maana hana uhakika na kila anachokifanya. Mara nyingi huyu mtu atapotoshwa na maneno mengine. Akiambiwa mwatangila wa pashteri, anapunguza. Beno ene mambo kocha na baneno. Anahacha. Kwa sababu ajue anachokifanya. Inawezekana anapapasa tu, labda nimesikia ni hivi, umesikia, lakini hauna uhakika. Na hivyo utahangaika sana. Lakini cha kwanza umjue Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Inabidi umjue yule Mungu unayemwabudu. Yeye ni nani? Na ni nini kwako? Ni wa aina gani kwa maisha yako? Thamani gani aliyo nayo kwako? Kati ya Mungu na vingine vitu, Mungu ni wangapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Angalia, tutakuwa haraka kwa maana muda tunaisha. Baba msomaji, tusomee hili Malaki 3:7 hadi 11.
Malaki sura ya 3 na mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni
Nirudieni
mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Endelea mpaka 11.
9 mpaka 11. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. 10.
Ishia kwanza hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nirudieni mimi, Bwana asema. Turudi kwa namna gani? Mwanadamu anaweza niibia zaka? Swali limejibiwa na swali lingine. Tulisikia kitu msomaji alisoma, ambao wana Biblia wanaona ni maswali. Swali limeulizwa lakini likajibiwa tena na swali. Wakati mwanadamu aliposema tukurudi, tumekuasi kwa nini? Tukurudi kwa njia gani? Mungu akauliza swali, mwanadamu anaweza niibia? Mwanzo Mungu alianza na wito wa kunirudia mimi.
Yeah.
Alisema njooni nirudilie mimi, nami nitawarudilia, nami nitakuwa Mungu wenu. Lakini tukaangalia sasa tumekosa wapi? Lakini ndipo swali likakuja, mwanadamu anaweza kuibia Mungu? Lakini nyinyi mwaniibia kwa zaka.
Ninyi.
Nyinyi mwaniibia kwa zaka. Tisa inasema nini?
9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Aha. Mungu atuhurumie sana. Ukosefu wa kutoa cha kumi unasababisha taifa la Mungu linalaaniwa, ambazo tunaziletea wenyewe, kwa maana hatupendi kumcha Mungu, hatupendi kushika sheria ya zaka na cha kumi na limbuko. Utasema Mungu amekuacha. Utapanda mashamba au utavuna. Gonjwa utakuja na kuharibu. Utafanya kazi lakini magonjwa yatatokea na yataharibu pesa zote. Utafuga lakini uwezo utakuja na kuiba. Na vingine vitakufa na magonjwa mbalimbali. Na baadaye ya hapo utapata laana hata za magonjwa. Udongo unalaaniwa kwa ajili tu ya cha kumi. Ardhi hii inalaaniwa kwa ajili ya kutokutoa cha kumi. Lakini tunachoka kuomba Mungu bariki, Mungu bariki. Wewe mwenyewe hujawahi kutoa cha kumi. Hivi tunajua kutoa cha kumi hapo? Wachungaji hao wanatoa cha kumi hao? Wanaonaka cha kumi yao hao? Wenyewe ni mashuhuda. Mungu awahurumie sana. Cha kumi yako haionekani, lakini wewe unadai unataka ubarikiwe na Mungu. Utasema kwa lugha sana, lakini hautabarikiwa.
Sana, lakini hautabarikiwa. Kwa maana Mungu iko mtu, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Yeye anasimamia neno lake na analiheshimu neno lake. Aliposema hivi, wewe hauwezi lipindua. Hata uombe ufunge siku 7, siku 10, 50, hautalipindua neno la Mungu alilolisema na akapiga muhuri. Alitabadilika kwa ajili ya kuomba kwako. Litabaki pale pa. Na kama upendi kurudi kwa Mungu katika msingi wa neno lake, utaishi kwenye laana ukizani umebarikiwa. Waombaji mnatoka cha kumi nyinyi? Waombaji mnatoka cha kumi? Wachungaji mnazipokaga za waombaji hao? Hao nyinyi ndio wa kwanza mioyo migumu nyinyi. Nani anatoka cha kumi kila akipata? Nani kwanza alitoa limbuko ya shamba yake alipolima mwaka huu? Ulitoa limbuko eh? Baada ya limbuko ulitoa cha kumi? Kwa maana unatoa limbuko, unatoa na cha kumi. Limbuko ni kabla hujaanza kuvuna. Watumishi unaleta ni kidogo, ile haina idadi, haina kiasi. Hata 2 3 yatosha tu. Ifike tu watumishi wa Mungu waibariki. Ili utakapoivuna iongezeke, isiwe na kufia kwenye mfuko wa kutoboka, bali izae matunda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na alafu utakapoleta cha kumi, ile cha kumi inakuwa na kazi ya hayo. Limbuko ni kwa ajili utamkie baraka watumishi wa Mungu. Lakini cha kumi ina kazi tofauti sana. Haleluya. Malizia ule mstari wa 10 na 11.
Mstari wa 11.
10 hadi 11.
Mstari wa 10 hadi wa 11. Leteni zaka kamili ghalani,
Zaka kamili, hapana kipande.
ili kiwamo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Amen.
11. Naam, kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mzabibu, wala hata haribu mazao ya urithi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Leteni zaka mbele za Bwana. Na hapo ndipo kazi ya zaka ya kwanza inafungua milango ya baraka. Mlango ambaye itatoa mchele mwingi ni nini? Aha. Kungali ubishi, wamoja wanasema ni mlango. Ambaye itatoa mchele mwingi ni madirisha. Kwa maana madirisha ni mengi kuzidi mlango. Mlango una size wa madirisha haya kwa nyumba. Sasa madirisha yanakuwa zaidi ya mawili kwa nyumba. Kinachotoa mingi ni cha wapi? Kwa hiyo mbingu zinafungua baraka nyingi kuzidi, madirisha ni mengi na anamwanga baraka nyingi kuzidi milango ya mbinguni. Inamaanisha baraka zinamwangika tena. Lakini pia inasema ya kwamba utakapotoa cha kumi ndipo Mungu anamzuia yule alaye. Kazi ya limbuko ya cha kumi ni kulinda baraka zako zisiibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbuzi zako zisiibiwe, kondoo zako wasiibiwe, magonjwa yasiingie na kuharibu. Utakapopanda na uvune, magonjwa yasiharibu chakula.
Mzuia yule alaye ni yule anakuja na kuharibu. Ina kazi ya kuzuia, lakini pia ina kazi ya kufanya mimea yako izae vizuri. Msingi isito, yani kutoa matunda, mizabibu kutoa matunda kabla ya wakati, au kutoa vipofu ambavyo vitu ambavyo matunda ambayo yameoza hoza, inasababisha itoe matunda mazuri kwa wakati wake. Yaani ukipanda hakutaingia magonjwa ambayo itaharibu mmea wako. Hivyo mnakuwa naelewa maana ya cha kumi? Sasa wewe hautoe cha kumi, lakini unataka shamba lako lizae. Unataka wezi wasikuingilie, wasikuibe. Nitawatuma wakuibe tu. Cha kumi inalinda watoto wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Cha kumi inalinda uzao wako. Na uzao wako unalindwa na nini? Na cha kumi. Nilipokuwa nikijifunza, kuna neno moja Roho Mungu alizungumzia. Akaniambia shida ni kwamba mioyo yetu haimpende tena Mungu. Mungu atuhurumie sana. Mioyo yetu imependa pesa na mali zetu kuzidi kumpenda Mungu. Na kwa sababu tumependa sana fedha, tumependa sana mali zetu kumpenda Mungu, na ndio maana tumemwasi Mungu. Tumemwasi Mungu. Na ndio maana tunaletea laana nchi. Nilitoka hii katika nchi tungali na muogo ule wapata hapa na pale. Shamba ya miogo inafanya miaka 3. Iko na kuliwa. 10 baba. Shamba ya miogo miaka 10. Iko na kuliwa tu. Leo je? Tungali nayo tena? Zamani mbuzi zilikuwa zinalala nje. Wakati ningali hapa hatukuwa tunajua, wachache tulikuwa na nyumba za mbuzi, lakini kwetu mbuzi zilikuwa zinalala nje. Zinalala nje. Mwenye mbuzi hajuaki mbuzi zinalala, lakini anajua zinalala. Utasikia usiku tena kibambazi tu cho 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 cho. Zinalala na zinaamka, hakuna wa kuja kuiba. Na akijaribu kuiba kufika mbele atashikwa naye. Yaani Mungu alikuwa mlinzi. Na wakati huo wazazi wetu walijua kumtolea Mungu dhabihu. Walijua kumtolea Mungu sadaka ya nafaka zao. Walijua. Nina ushahidi nasemaka hili tena. Sertanda na ushahidi ndio kusema hili wakati mmoja tuko fasi fulani. Nina ushahidi wa mama yangu mzazi. Najua nakumbuka. Unajua mtu kama alewe kitu anakuwa kana ona kama yule mtu anachanganyikiwa. Mimi sikuwa namuelewa mama. Mara nitampiganisha vita sana, mwambie, hawezi, kila kitu ni kutoa tu sadaka. Kila kitu tu ni sadaka. Mara mbuzi inabebwa, utashtuka tu ishi ni kanisa, ishi. Ndio angalia mbuzi, mbona mbuzi fulani sioni? Utakwenda ile utangwa sadaka. Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu ni sadaka. Tunatumikia wao wala nini? Lakini kumbe alikuwa ananifundisha muujinga bila mimi kujua. Mama alikuwa ananifundisha. Nilipoelewa baada ya kutambua Mungu kisi alivyo, nikasema lile lilikuwa somo nilikuwa nasoma kwa ujinga. Nikilipuzia, lakini nilikuwa tu nasoma. Unajua mtu anaweza soma na yuko darasani.
Na asielewe wakati ule, lakini anakuja kuelewa baadaye, aha, ndio maana kile kilikuwa anafanyika hivi. Sasa anapopata ile kumbukumbu anashikilia pale. Kwa mwalimu kulikuwa njaa. Mwalimu wa kanisa. Nakumbuka tukitembea na baba, tulikuwa tunalala tu, tukifika mahali hakuna ndugu, tunafika kwa mwalimu wa kanisa. Najua tulibakilishi tu, hapo tutadisi twasaka mishi. Tunalalishiwa. Tunalala. Kwa baba yetu tulibakilishi tu, hapo tutadisi twasaka. Tunalala. Yaani na mnalala mnalishwa, kwa maana hakukuwa kuna kauka chakula, kwa sababu zaka ilikuwa pale. Wakristo wote walizima walikuwa wanaleta zaka pale. Limbuko haikauki. Na watu wote tafika usiku kiingia, ama mwalimu yale, ama mwalimu wa kanisa, anta ile kanisa, yale kanisa ya ase pala ya sipaki ya Methodist, ama mwalimu yale. Watu wote walikuwa wanamuuliza kwa mwalimu kwanza. Na huko ndio watakwenda kulala. Na wanajua hapa tutakosa chakula. Tutakula na tutakunwa na tutalala vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kanisa lilijua kutoa limbuko na chakula. Kwa maana katika lile mnalolitoa ndilo walimu walikuwa wakihudumia wageni nalo. Ni lile lile walikuwa wanatunza nalo wageni. Fikiria baraka za mgeni unazozipokea. Lakini leo mioyo yetu imekuwa mbali sana. Mnajua mahali mioyo yenu ipo? Ukiweka lupesa lako la mkubwa mfuko hivi, ukiwa unatembea watu, unafanya kaje? Ukiweka lupesa la mzuri hivi mfuko, alafu unatembea watu wengi wengi hivi, kama ni msoko kama nini, unafanya kaje? Kila saa unagusa kama kako, eh? Ukitembea tena unagusa kama kapo, baadaye tena unagusa kama kapo, moyo wako uko pale. Sasa jiulize, ukiwa tu una pesa unatembea, mara ngapi unamkumbuka kama Mungu? Sema, Mungu wangu sifiwe. Umetenda njema hapa kabisa. Asante Yesu. Na ndio maana Yesu akuficha neno. Palipo moyo wa mtu, palipo fedha za mtu, ndipo palipo na moyo wa mtu. Wakati unapoweka pesa zako mfuko, na moyo wako utakuwa wapi? Moyo wako utakuwa mfukoni mwako. Sasa ambie mfuko wako kubariki sasa. Sasa watu wengi tunajidanganya kuliko kuweka mali zetu kwa Bwana na mioyo yetu kwa Bwana ili tupokee baraka kwa Bwana, tumeweka mali zetu mifukoni. Nikisema mfuko ni biashara yako. Lazima laana zitatufuata. Na ili nchi hii, taifa lilipone, tujue kumgeukia Bwana katika zaka zetu. Tujue kufanya hatua kusema tangu leo mimi nataka nimgeukie Bwana, naanza sasa kutoa zaka. Na zaka ukipata 10 sio senti 50. Ni moja. Unapotoa nusu, hiyo sio zaka. Unajifariji kwamba mnatoa zaka, lakini hautoe zaka. Zaka sio mnyama mlemavu. Hauwezi mtolea Mungu katika wenye ng'ombe wako yule mlemavu ndio unaleta hii ndio cha kumi yangu. Hiyo sio zaka. Yule mgonde sana ndio unaleta kwamba ino inishotela areche. Utakuwa tu kama Abeli. Kama Kaini, msamahani. Utakuwa tu kama Kaini. Mungu anataka sadaka yao iwe ya kondoo nono. Maana ya nono ni kitu kizuri, ni kitu kinapendeza. Cha kumi yako iwe cha kumi imehenea, ambayo hii ndio cha kumi. Kama ni 1000, toa ile 100 ya kuenea, isiwe 70, isiwe 95. Iwe 100 ya kuenea, na hiyo ndio cha kumi. 95, hiyo sio cha kumi tena. Hiyo ni sadaka mlemavu.
Ambao kwa yeye unajiongezea tena laana. Hazina zetu lazima zimwabudu Mungu. Unajua mara nyingi tunashindwa kuabudu, kumtolea Mungu sababu kiwango chetu cha kumpenda Mungu ni kichache sana. Kadiri unavyompenda Mungu ni kadiri mtu amtoleavyo Bwana. Mara nyingi tunasema kwa midomo na tunaonyesha tunampenda Mungu tunapocheza hapa, tunacheza, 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 tunacheza. Tunasikia kama tunatenda mbinguni na tungali hapa. Mwingine labda atasahau hapo, anaweza labda ashakuwa iwani pale na kumbe angali hapa. Lakini ikifika wakati wa matoazi, huo ni mgumu. Jua huyo mtu ayajua, ayapenda Mungu. Watu wanaopenda Mungu wanapenda Mungu na vyao vyote. Mpende Mungu kwa moyo wako. 30 mstari ule wa 3 nasema, mrudieni Bwana kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Tukisikia habari za mitume jinsi walivyomtolea Mungu, angekuwa wewe ungeweza kuishi nyumba yako kwa kumtolea Bwana? Fikiria walitoa vile walivyo navyo kwa ajili ya wale wenye hitaji, ili kazi ya Bwana isiwe na shida. Kiwango cha upendo wako kwa Mungu ndivyo Mungu unavyomtolea. Unavyomtolea kidogo, na upendo wako unakamilishwa kwa sadaka. Nikwambie, usidanganywe unasema kwa lugha, usidanganywe unaombaka sana, usidanganywe fanya sadaka yako ndio itakuonea jinsi unamjua Mungu. Ni sadaka yako tu ndio itakwambia jinsi unavyompenda Mungu. Jinsi utakavyovitabisha kutafuta kile utamtolea Mungu wako, na ndivyo tuambia jinsi unavyompenda Mungu wako. Lakini kabla haujakuwa na muda wa kujitabisha, kwa nini nitamtolea Bwana Mungu wangu? Jua kwamba ibada inabebwa na vitu vitano. Ibada inabebwa na Mungu, inabebwa na mtu, inabebwa na madhabahu, inabebwa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati unapokuja kwenye ibada, unakuja mbele za Mungu wako, na hapo kuna madhabahu, lazima utoe nini? Sadaka. Sasa unakuja namna gani kwa Mungu wako? Unakuja tu ni vile tu, ni kawaida tu. Lini utakosa kulaaniwa? Lini taifa litalaaniwa? Upendo wako kwa Mungu haupo na ni mdogo sana. Mara nyingi tunampenda Mungu, tunamtafuta Mungu tukiwa na shida. Ukiwa shida unasema mambo mengi sana, lakini shida ikiisha unasahau Mungu, lakini bado unadai ubarikiwe na Mungu. Laana hizi hazitaondoka kwetu ikiwa tutafanya hatua kumrudilia Mungu. Tuweke kwanza mioyo yetu kwa Mungu, na vyote tulivyo navyo viwe kwanza Mungu, vimwabudu Mungu. Hata dhamiri zetu zimwabudu Mungu. Biblia inasema dhamiri zenu ziabudu Mungu. Maana wakati unapokuwa ukitafakari kuhusu kazi yako, kuhusu biashara yako, unafikiria pia na Mungu. Hapa Mungu anafanya hiki, hapa hii ni ya Mungu. Hata wakati uko katika unavuna, sema hii ni ya Mungu. Unaangalia hata muhogo mkubwa, sema huu nitapeleka kwa mwalimu, huu atanitolea Mungu huu. Lakini wakulima wanaangalia vile vizuri ndio wanauzishaka, na ila mbokojo ile ndio ya kula na ndio kupeleka kwa sadaka kwa kanisa. Lakini ile miogo mikubwa mikubwa, hii ndio kwanza ya bei. Sasa Mungu wetu anakuwa mwisho wa kwanza, anakuwa ni mahitaji yetu. Sasa tutabarikiwa. Lazima tumrudilie Mungu. Nakwambia hautatoboa. Ufanye nini, ufanye nini kwa Mungu hautoboa kama hujajua kujifunza kumcha. Kwa maana unapozoea kutoa zaka ndipo unajizoeza kumcha Mungu, ndipo unajizoea kumwogopa Mungu. Utatuambia unamwogopa Mungu Utoe. Hakuna haumwogope Mungu kunadanganya. Anayemwogopa Mungu anaogopa neno lake. Nasema sitamkosea Bwana Mungu wangu kwa hili. Hata kama ni kidogo, yeye Mungu anayetuongezea atatuongezea. Tunamtolea Bwana. Tumrudie Bwana na tujifunze kumcha Bwana. Tusiwe watu wa kawaida. Ibada letu si ibada ambayo lina maana. Ibada linapelekwa na sadaka, ndilo linakubaliwa mbele za Mungu. Ibada bila sadaka alikubaliwa mbele za Mungu. Ndio maana akasema msije mbele zangu mikono. Hakuna ibada linawakilishwa bila sadaka alipo. Na unapomzoea Mungu kumwabudu bila sadaka, haujamjua huyu Mungu. Ungali mtu wa tele, ungali unampapasa tu, haujamjua ni Mungu wa aina gani, haujamfahamu vizuri, haujamjua bado. Inabidi ujifunze kumjua, na mali yako itamjua Mungu, na kondoo wako watamjua Mungu, na kazi yako watamjua Mungu, na shamba yako itamjua Mungu. Na hapo ndipo Mungu ataiponya nchi yetu, na hapo ndipo Mungu atatuponya sisi, na taifa lote litapona. Na hapo ndipo Mungu atazifungua hiyo madirisha ya mbingu, na hapo ndipo Mungu atazuia hata wale wanaokula, na ndipo Mungu atatuinua na kuturudishia hata wale wote walio wagenini watarudi, na hata wale wanaotutesa watakuwa chini ya miguu yetu. Na hapo Bwana atatutukuza juu ya nchi yetu, tutaishi kwa amani na tutaziishi na kuziishi zile baraka na ahadi za Mungu alizoahidi kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya taifa lake na kwa ajili ya nchi yake. Lakini kama tusiporudi, tutakuwa watu wa pale pale. Lakini pia mtoto anajifunza kwa baba na kwa mama, si ndio vile? Mwalimu wa kwanza wa mtoto si ni mzazi? Sisi wazazi tunajua kutoa cha kumi. Kwa maana hatutawafundisha watoto kama sisi wazazi hatujue kufanya kile kitu. Watoto hawataweza. Hawataweza kutoa. Lazima cha kumi yako nao kiongozi ijulikane na ionekane mbele za Mungu. Na wakati Mungu anapokubariki wewe kichwa, si mikono itabarikiwa, si mguu utabarikiwa, si kiwiliwili kitabarikiwa. Wakati zile baraka za cha kumi zako zinashuka, na kanisa pia litabarikiwa. Hata wale moyo mgumu wa kutoa zaka ataanza kutoa, kwa maana anapokea zile baraka toka kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapo hata Mungu atalinua kanisa na atainua kazi yake. Na hapo tutakuwa na nafasi ya kumwambia Mungu tenda, na Mungu atatenda, kwa sababu tunajifunza kumcha yeye. Neema ya Mungu ni kwetu, tumrudilie Bwana kwa zaka zetu, kwa chakumi yetu, kwa limbuku yetu, ili atuondolee laana, kwa maana tunazo laana nyingi kwa ajili tu ya kutokutoa zaka. Mungu akubariki na libariki neno lako kwa jina la Yesu. Amen.